Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mimi naitwa Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na idara ya uwakili wa Lake Tanganyika Field. Hapa nipo katika wilaya ya Nkasi na ziara yangu ilisababishwa na kazi kubwa ambayo imefanywa na idara ya mawasiliano ya mtaa kwa kuweza kuhakikisha mahubiri ya Mungu Kwanza kutokea Chato yanaruka kupitia redio ya Nkasi FM. Mbele yako niko na mkuu wa idara ya mawasiliano wa mtaa, rafiki unaitwa nani?
Na mimi kwa majina naitwa Simon Nicolaus, ni mkuu wa mawasiliano mtaa wa Namanyere.
Ile wazo hili lilianzaje anzaje kama mkurugenzi wa mawasiliano wa mtaa?
Na jambo la kwanza nipende kumshukuru muumbaji wetu Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa asilimia kubwa niseme wazo hili ametupatia yeye. Na wazo hili lilikuja katika baraza la mtaa. Tulipokuwa ni baraza la mtaa, tuliwaza ni kwa namna gani mahubiri haya yanaweza kuwafikia watu wa rika zote, lakini watu wa tamaduni zote kwa namna ya pekee, ambapo kwa mfano kuna hawa akina dada wa kazi wako majumbani mwao, hawapati nafasi ya kufika katika vituo vile tulivyoviweka kwa ajili ya kujifunza. Lakini unapoweka yakarushwa kwa njia ya redio, inakuwa kwao ni rahisi kuyapata, kwa sababu anaweza akawa anapika lakini anasikiliza kwenye redio. Kwa hiyo wazo hilo lilipofika kwetu, tukaona ni wazo jema na sisi tukalipokea. Na baada ya kulipokea tukaamua kulitekeleza. Na niwashukuru Waadventista Sabato katika mtaa wa Namanyere kwa mwitikio wa pekee waliouonesha katika jambo hili, kwa sababu na wenyewe walilipokea na kwa shauku kubwa kabisa wakajitoa katika michango yao mbalimbali kuhakikisha jambo hili linafanikiwa.
Na sasa hivi mnadaiwa chochote au mmeshamaliza, michango imetosha kwa maana gharama zote za kulipia mmeshalipia?
Michango yote imeshakamilika na gharama za kulipia zimeshalipiwa.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa hivi hatudaiwi.
Kwa watu wategemee kusikia kwa muda wa majuma yote mawili.
Majuma yote mawili mahubiri yatasikika kama hakutakuwa na changamoto yoyote ile nje na gharama.
Nafahamu kwamba ninaongea na muhusika kabisa ambaye toka mahubiri yaanze Chato na kuanza kurusha moja kwa moja kupitia redio Nkasi FM, wewe ndio umekuwa unasimamia toka mwanzo saa 12 mpaka saa 2 usiku.
Naam.
Kwa hiyo tumepewa masaa mawili na yote mmeshalipia.
Naam. Naam.
Labda niulize, mwitikio ukoje au utajuaje kama watu wanasikiliza?
Jambo la kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu mimi niseme kwanza tulikuwa tumechelewa. Na jambo hili lilipokuja tumegundua ya kwamba kuna watu tulikuwa hatuwafikirii kuwapelekea neno. Lakini kupitia mahubiri haya, kila baada ya mahubiri yanapoisha, nimekuwa nikizungumza nao, lakini pia nimekuwa nikitaja namba zangu za simu kwa ile yoyote mwenye swali, lakini pia mwenye shida yoyote ambaye anahitaji msaada, uwe wa kanisa au kwa washiriki kutembelewa, nimekuwa nikitoa nafasi hiyo na fursa hiyo kwa wasikilizaji wetu. Na niseme mchungaji, kwa namna ya pekee mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka hapa tuna, kwa mfano, tuna msikilizaji mmoja Masanja kutoka kule kanisa la Itindi, alinitafuta kwenye simu akasema nina shida ya kutembelewa. Na hivyo kwa sababu mimi niko huku, niliwasiliana na viongozi wa kanisa la Itindi.
Itindi ni wapi? Ni mbali sana kutokea hapa?
Kutoka hapa ni Naam, ni mbali kidogo kwa sababu unapitia unaenda mpaka Kasu, na unaenda mpaka Liele, unaenda ndio unafika Itindi.
Hapa Nkasi mjini. Wale viongozi walipokeaje ulipowapigia?
Wale viongozi nilipowapigia simu na kuwasiliana nao walifurahi. Na kwa namna ya pekee wamekuwa na wenyewe wakiwa wana mrejesho kwamba na sisi huku tunawapata. Na nilipowapigia simu nikawapa na namba za muhusika aliyenitafuta kwamba kuna mtu wa Mungu anahitaji kutembelewa, anahitaji maombi. Walifurahi sana kwa sababu waliona kumbe kazi hii tuliyoifanya sio bure, kuna watu wananufaika. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakituma message kuendelea kujifunza, wanatuma maswali, na kwa namna ya pekee tumekuwa tukisaidiana nao, tukiendelea nikiwajibu, wanauliza. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa. Ukiachana na huyo wa Itindi, kuna mwingine pia kutoka Ipanda Naye amenipigia. Kwa mfano leo baada ya kumaliza tu kipindi amenipigia kusema ninahitaji kuonana na nyie.
Mm. Na vipi, una mpango wa kwenda kumtembelea usiku huu? Maana uweze ukaelewa mtu anapoitika wito mara baada ya hotuba ya leo ameitika wito. Vipi, uko tayari kuondoka mara baada ya mahojiano haya kwa ajili ya kwenda kumtembelea?
Naam. Na niko tayari na nimemwambia kwamba nitafika usiku huu kwa ajili ya kumtembelea, lakini kufanya maombi naye.
Mm. Labda nikuulize sasa kwa wasikilizaji wengi wanaopiga simu, ni wa hapa hapa Nkasi au kuna hata mkoa jirani?
Ndio. Kwa namna ya pekee kuna hata wa mkoa wa jirani amekuwa akipiga simu, kwa mfano kutoka Katavi, maeneo ambayo redio ya Nkasi FM inafika kule, mawimbi yake yanafika kule, amekuwa akipiga simu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kutoka maeneo ya jirani Sumbawanga amekuwa watu akipiga simu.
Mm.
Yote hayo ni kwa sababu ya shauku walioiona katika kujifunza na mibaraka ya pekee ambayo wanaipata katika mahubiri haya.
Mm. Mpaka sasa kuna watu walioamua kumpokea Yesu
Naam, watu walioamua kumpokea Yesu wapo, na nimepata taarifa kutoka hata katika vituo kwa lambo na wasiana nao, wamesema kuna watu kama 4 wako tayari kumpokea Yesu.
wapo. Mm. Kumpokea Yesu.
Naam, na kwa namna ya pekee nimekuwa nikiwaambia hata kupitia redio kwamba tunategemea baada ya mahubiri haya kuanzia tarehe 8 tutakuwa na ubatizo mkubwa.
Mm.
Lakini pia kwa ratiba ndani ya mtaa wetu pamoja na mchungaji Msema akishirikiana na mchungaji Mtitu, mchungaji wetu mstaafu, wana ratiba ya kuzungukia makanisa kwa ajili ya ubatizo.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia katika vituo tutakuwa na ubatizo baada ya mahubiri haya.
Amen. Wewe kama mkurugenzi wa mawasiliano wa mtaa, kuna mitaa ambayo haina wakurugenzi wa mawasiliano wa mtaa, na huenda nimegundua kumbe hii iko vizuri.
Naam. Ndio. Naam.
Unataka wajifunze nini?
Mimi nipende kuwashauri jambo moja.
Mm.
Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kwenda bila mawasiliano.
Mm.
Tunaweza tukafika tukaona kuna ugumu ni kwa sababu hatujaweka mawasiliano vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hiki kitengo cha mawasiliano ni kitengo cha muhimu sana katika kurahisisha kazi hizi za uendeshaji wa Injili. Unajua tunaweza tukahangaika kwa sababu ya kupeleka effort, taarifa na sika, hatupate taarifa, hatupate taarifa, ni kwa sababu hatuna kitengo cha mawasiliano.
Mm. Mm.
Lakini kukiwepo na mkurugenzi wa mawasiliano, yeye anaratibu shughuli zote za mawasiliano na hakuna atakayekosa. Kwa mfano, mimi nina group la SMS la mawasiliano la mtaa mzima.
Mtaa mzima. Amen.
Jambo lolote linalopofanyika, muda huo huo natuma message na inafika kwa wakati na mwitikio unakuwa ni mkubwa sana.
Mm. Mm. Amen.
Lakini pia tuna grupu la WhatsApp la mtaa.
Mm.
Napotokea shida yoyote natuma kwenye grupu taarifa.
Mm.
Kuna maelekezo natuma kwenye grupu. Inakuwa ni rahisi na mwitikio unakuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo usingekuwa na kitengo cha mawasiliano.
Amen. Nimesikia kwamba kuna japo wewe unasimamia kituo hiki cha kurusha live kutokea hapa Nkasi FM, una taarifa zote za vituo vingine ambavyo vinaendelea ndani ya mtaa wa Namanyere kama mkuu wa mawasiliano?
Naam. Ndiyo taarifa.
Hebu tupe mawili matatu.
Naam, taarifa ninazo. Okay, nishukuru kwa hili kwa sababu jambo la kwanza nilisisitiza kwa makanisa, kila kanisa kuchagua msimamizi wa kituo.
Mm.
Na baada ya hapo wanitumie taarifa za vituo.
Mm.
Na kwa hakika mchungaji, taarifa nazipata za vituo.
Amen. Mna vituo vingapi?
Kwa mtaa tuna vituo zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kwa mfano nizungumzie tu kanisa la Namanyere, ni kanisa moja lakini na makundi 4 na matawi 2.
Amen.
Katika kila kundi kuna kituo. Lakini pia kanisa mama wana vituo 2 ambapo hawafanyii pale kanisani.
Amen.
Wana kituo eneo fulani, kuna kisoko hapo Nkomoro, lakini pia wana kituo katika tawi la Antwia, mahubiri yanaendelea kule.
Mm. Mm.
Ukija Majengo na wenyewe wana vituo 2, wanaendelea kurusha mahubiri.
Ah, usitaje vyote maana 20 muda utaenda sana.
Naam.
Mimi nadhani niwapongeze sana. Vituo 20 ni jambo kubwa sana.
Naam.
Na wanakupa taarifa wale wasimamiaji wa vituo.
Taarifa ndiyo taarifa napata kwa sababu kila baada ya mahubiri muda ule kuisha natumiwa taarifa ya mahudhurio, wageni, washiriki na kwa ujumla, je, kuna waliojitoa kubatizwa, kuna walio, kwa sababu kuna kadi tumezitengeneza ambazo zile kadi nasema uamuzi wangu.
Ndio. Mm. Mm.
Ile kadi wageni wanapokuja, viongozi wanakuwa anagawa zile kadi.
Kwa wageni.
Mtu anajazwa kwa wageni kwamba niko tayari kujifunza, niko tayari kubatizwa, niko tayari kutembelewa.
Ndio. Kadi, mmeandaa kadi tayari.
Kadi zipo. Naam, tumeziandaa.
Mungu kwanza Chato.
Naam.
Ah, ni habari njema. Sijajua kama mmeshapata nafasi ya kutathmini zile kadi ili kujua kama wangapi mpaka sasa wanaotaka kubatizwa au bado ni mapema. Mm.
Tathmini bado hatujaifanya, lakini kwa zile taarifa za vituo za kila jioni ndipo napopata wakati wanatumia message ya mahudhurio.
Yeah. Mm. Ndio.
Hiyo taarifa za jioni ndio huwa napata Kwamba ni asilimia ni watu wangapi ambao wako tayari mpaka sasa kwa ajili ya ubatizo.
Kwa mpaka sasa ushapata kwa vituo vyote?
Sio kwa vituo vyote, ni kwa baadhi ya vituo.
Baadhi ya vituo.
Naam.
Ni kama wangapi hivi?
Na ni zaidi niseme wastani wa watu 8 mpaka sasa hivi, watu 8.
Watu 8. Ambao wanataka kubatizwa.
Naam, kwa taarifa ambayo nimetumiwa ukiachana na taarifa ya leo.
Barikiwe sana. Mpenzi mtazamaji, hapa utaona nguvu ya mawasiliano. Na hapa niko na mkuu wa mawasiliano wa mtaa wa Namanyere. Katika Lake Tanganyika Field tuliona ni vema kuiga tabia zile za idara ya vijana. Idara ya vijana ina area coordinator wa mtaa, kuna area coordinator wa kanda. Tukasema ni vyema pia kuwa na viongozi wa mawasiliano wa mtaa, na nimegundua kumbe inalipa kama mitaa yote itafanya kama mtaa wa Namanyere.
Naam.
Mwisho kabisa, una lolote la kusema labda kwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania?
Nipende kutoa wito kwa mitaa yote, kwa wasikilizaji wetu, ya kwamba tuangalie maeneo na watu maalum ambao walikuwa wamesahaulika, kwa sababu tunapoweka sehemu za kurushia matangazo kwenye vituo, wanaofika pale ni wachache kwa wale wenye nafasi. Kuna watu ambao hawapati nafasi ya kuhudhuria. Sasa hao tulikuwa tumewasahau. Kwa hiyo kwa maeneo mengine tuwakumbuke.
Amen.
Amin.
Basi ulikuwa nami mtangazaji wako mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa mawasiliano na uwakili wa Lake Tanganyika Field, kutokea hapa Nkasi katika mtaa wa Namanyere. Tunakwambia Mungu kwanza, Chato 2020. Bye bye.